Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Asante sana kwa kuwa mstaarabu na kutuchagua AJ Online TV kuwa kituo chako cha kukusogezea elimu yote ama elimu zote ambazo unazihitaji mpaka hapo ambapo upo. Asante pia kwa wewe ambaye umesubscribe channel yetu ya AJ Online TV. Jina langu mimi ni Farida Seif na leo nipo na Sheikh Nuhu Othman kwa ajili ya kuweza kufahamu namna ya kujighurui ama kujighurui ni nini kwa watu wengi ambao hawafahamu, kwa sababu tunaona wanawake wengi sana wamekuwa waking'ang'ania, nataka talaka yangu, ikitokea jambo dogo nataka talaka yangu, lakini bila kujua sheria, mipaka na maana pia ya kujighurui. Sasa leo Sheikh Nuhu Othman yuko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha wewe mwanamke ambaye haufahamu jambo hili. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Njema, alhamdulillah.
Bila kupoteza muda Shekhe, tukianzia hapa, nini maana ya kujighurui?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka umeuliza katika jambo zito, jambo ambalo ndio msingi wa familia na ndio msingi wa jamii. Yani ndoa ndio ustaarabu, ndoa ndio muhimili mkuu wa maisha yetu. Bila ndoa hakuna watoto, bila ndoa hakuna familia, bila ndoa hakuna maendeleo katika maisha. Kwa hiyo tunapozungumzia swala zima la kujikhulu ni jambo zito sana, na laiti kama mtu angejua kinachokuja kutokea kwa sababu ya kujikhulu asingefanya, lakini bahati mbaya ndio kama ulivyotangulia kusema kwamba mtu anasikia talaka yangu. Talaka si ni sawa sana mtu anapong'ang'ania sumu yangu. Hiyo talaka au khulu ni kitu kimoja kigumu sana. Na wakati ambao tunapolizungumza, hata sisi tunapofanya suluhu, mara nyingi tunafanya suluhu lakini tunasimama katika msingi wa kuwaleta watu pamoja, si kuwagawa watu, kwa sababu inapokuja khulu ina maana kwamba ile familia inapasuka. Familia inapasuka, wahanga wa kwanza katika familia inapopasuka ni watoto. Alafu wanafuatia wao wenyewe wanandoa, pia inafuatia zile familia mbili ambazo imekuwa ni sababu kuungana pamoja ile ndoa. Kwa hiyo khulu ni kitu kimoja kigumu sana. Khulu kama ilivyokuja katika kwa lugha nyepesi tu kwamba unajivua kitu. Kwa mujibu wa Uislamu, Uislamu umempa haki mwanamke, umempa haki mwanaume. Na sheria hii ni huikuti katika dini zingine. Alhamdulillah rabbil alamin kwamba Mwenyezi Mungu kaleta dini ya Uislamu imejaa kila nukta ya mahitaji ya mwanadamu. Kwa sababu katika Uislamu hakuna udikteta. Ndoa ni mkataba wa hiari baina ya watu wawili. Mkataba wa hiari baina ya pande mbili ambaye ni mume na mke. Upande wa mume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa njia ya kuweza kumaliza tatizo endapo litatokea, kwa sababu katika ndoa unasikia tunaambiwa kwamba yani isifikie pahala ambapo inakuwa tafurani mpaka inakuwa ugomvi, ugomvi ule unaleta madhara au unaweza kufikia watu mpaka hatua ya kuuana endapo hakuna njia kuweza kutoka. Kwa hiyo Uislamu kama dini ya rehma, na Uislamu umekuja kama ni mkombozi, na imekuja Uislamu ndio sheria ya mwisho ambaye mtume amekuja akiwa mtume wa mwisho, amekusanya mahitaji ambayo mwanadamu anahitaji mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo utaona Uislamu hauhitaji sheria mbadala. Ukitaka jambo unapata njia yake. Kwa hiyo Uislamu mwanaume ukampa talaka, tena ukampa sio talaka moja, talaka tatu. At-talaqu marratani fa imsa, mpaka mwisho, kwamba una talaka ya kwanza hata kama ulikuwa unazipo, una talaka ya pili, afu una talaka ya tatu ambayo ni final, hakuna namna ya kuweza kutoka. Lakini wakati huo mwanamke ukampa khulu, inawezekana kuna wanaume ambao anasema mimi najua kuoa, mimi sijui kuacha. Wako watu wa namna hiyo. Mimi najua kuoa. Utajuaje kuoa alafu usijue kuacha? Kwa sababu katika maisha huenda ikashindikana kwa sababu ya tabia ya mtu. Mwanaume anaweza kana mtu hovyo sana, mtu mlevi, mtu anampiga mke wake, mtu ambaye hajali familia yake, mtu mzinzi. Mwanamke anaogopa mimi naweza kuja kupata mwisho maradhi ya kuambukiza akapoteza maisha na nini. Sasa mwanamke afanye nini? Sasa Dini ya Uislamu ikampa khulu. Khulu ni kuivua ile ndoa kwa sababu za msingi, si kwamba imekuwepo jambo dogo tu mimi najivua ndoa. Hapana, ziko sababu ambazo hakuna namna. Kama nilivyoeleza sababu ya kwanza, inawezekana mwanaume akawa ni mtu mwovu. Anachukua mwanamke huyu, anachukua yule, anachukua yule mwanamke. Jamani, shima, mimi naogopea maisha yangu na watoto wangu je kupata maradhi, kwa hiyo mimi ndoa imenishinda. Mwanamume analewa, anarudi nyumbani anampiga mke wake, anamnyanyasa mke wake, anamfukuza barabarani, ukuta watu wanapigana barabarani. Hivi ni vitendo vyake ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kwa hiyo mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia mlango wa khulu, lakini mlango ule anaoingia ambapo hakuna dharura, maisha yameshindikana, mwanaume hasikii, mwanaume hashikiki, vimefanywa vikao, kwa sababu khulu inaenda mpaka yani baada ya kufanya hatua fulani, kuna mawaidha, amepewa mawaidha na familia, kuna wasimamizi baina ya pande mbili, familia, upande wa mume na mke, wakaja wenyewe wakatafuta namna ya suluhu, ikashindikana. Tuna viongozi wetu wa dini wameingilia kati kujaribu kunusuru ndoa, ikashindikana. Yani sasa mwanamke afanye nini? Mwanamume kima anambia mimi sijui kuacha, mimi najua kuoa tu. Ah bwana, mimi najua kuoa tu. Sasa mwanamume mwanamke mkamfungulia mlango wa nini? Wa khulu, ivue ndoa. Ndio hapa ilipokuja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna jamaa anaitwa kuna mama mmoja anaitwa Fatima bint Qais. Fatima bint Qais alikuwa ana mume wake Zaid bin Qais. Yule mume wake ikawa yani amemshiba kwa tabia zake, amemshiba. Mwenyewe alisema mimi namchukia mume wangu, yani nimefikia pahala ambapo sina namna na siwezi kufanya unafiki kwenye ndoa, yani nikawa nimejishikia kwenye ndoa lakini sina raha ya ndoa, yani ndoa imenifika hapa kooni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, utarudisha kila alichokupa? Anasema mimi niko tayari kurudisha hicho hata mpaka ziada. Kama anataka ziada mimi niko tayari, jinsi nilivyochoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ama ziada fala, ziada hakuna, mrudishie ulichokupa. Alikupa nini kwenye mahari yako? Anasema nipa shamba, mimi niko tayari kurudisha shamba, na hata akitaka ziada ya shamba mimi nitampa, jinsi gani ambavyo nimechoka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mrudishie kila alichokupa, lakini ziada hakuna. Akawa amevua hiyo ndoa. Sasa nachotaka kuzungumza, kuna akina mama ambao wakati mwingine anawezekana kama bwana alikuwa nazo alafu zikawa amefilisika maskini. Na wanasema msemo wa Kiswahili anasema hapendi mtu, inapendwa pochi, inapendwa pesa. Mwanamke anatafuta njia atokeje. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua nia yako uliyoifanya, na Mtume amesema mtu yoyote, mwanamke yoyote atakapotaka kuvunja ndoa bila sababu ya msingi ni haramu kwake harufu ya pepo. Kwa hiyo hebu angalia uzito wa jambo lenyewe. Mtume mwenyewe kasema kazungumza maneno mazito kama yale, alafu leo mtu anadai bwana, mimi nataka nijivue ndoa. Una sababu gani za msingi? Lakini mtu wakati mwingine anatengeneza sababu ambazo na msingi ili mradi afikie ile lengo. Sasa ukitengeneza ile sababu, bali insana nafsi basira, Mungu anaona, na wewe mwenyewe katika dhamira yako unasoma, dhamira inasoma, na Mungu atakuuliza kuhusu ile khulu ambayo uliitaka bila sababu ya msingi. Je, utaolewa na malaika? Kwa sababu hata kama utalivunja hili, baadaye utaolewa nyumba nyingine, utaenda kukutana na mema mengine. Hakuna binadamu yuko salama. Huyu udhaifu wako uko vile. Sasa tumtengeneze sasa kwa njia ya mawaidha, kwa njia kumkunaisha, kwa njia wewe mwenyewe. Wakati mwingine huenda kuna baadhi ya sababu, kwa sababu mpaka inafikia pale kuna baadhi mtu ambaye amekosea. Hata kama mwanamke anakuja kudai khulu, ziko sababu za msingi, lakini kuna mtu ambaye anadai khulu, alidai jamaa khulu, anataka kuolewa na mchumba wake wa zamani, kalisimamisha jambo bendera mpaka likawa tafurani kweli kweli, anatengeneza visababu, lakini baada ya muda haikuchukua nafasi kubwa ile ndoa, baadaye ndoa ikawa imevunjika. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la khulu ni swala zito. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi, japokuwa na maneno mengi, kwamba kwa sababu khulu ni sehemu ya talaka, kwamba halali ambaye Mungu anaichukia ni kadhia nzima ya talaka. Tunaona vijana wadogo wameolewa, wameoana, ana mtoto mmoja ana miaka 2, ana mtoto mwingine ana mwaka mmoja, mwingine ni mjamzito.
Pale pale anaanza zahma kama hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini sana katika swala zima la kujivua ndoa. Mungu hakufungua ule mlango ikiwa ni sababu ya watu kufanya ufisadi. Ni mlango umefunguliwa kwa dharura. Sasa nyumba umeijenga, alafu na mlango kutokea wa dharura, alafu baadaye unaonekana unatokea kwenye mlango ule wa dharura mpaka mtu anakushangaa, mlango ule umetengenezwa endapo itokea moto amna mara pa kutokea, sasa ndio unaotumika. Sasa watu wamechukua ile khulu kama ni njia ya kutaka kufanya mambo yao. Mungu atakuuliza swala zima la ndoa. Ndio Mungu akasema fala junaha alayhima fi maftadat bihi, hakuna kosa watu akachukua ile fidia endapo petokea. Na hata mwanaume asije akamdhuru mwanamke kwa kumnyanyasa, ili kwa sababu unapojivua ile ndoa inatakiwa arudishe mahari. Sawa, ndio msingi wenyewe. Wanakubaliana jamani, ili imekuwa hili kinafanyika kikao, mimi sina namna, mimi naona bora nivue ndoa. Uko tayari kurudisha mahari? Ndio. Lakini isiwe sababu mwanaume amesababisha mwanamke achukue afikie hatua hiyo. Ikiwa mwanaume amesababisha mwanamke mpaka anachukua hii hatua hiyo, Mungu pia atamuuliza. Kwa hiyo ndoa ni mafungamano matakatifu, ni jambo zito, si rahisi kwa mtu ambaye anafikiria kwamba mimi nitafanya hivi alafu nitoke alafu nianzishe lingine. Maana anasema kata mti panda mti, au panda mti alafu ndio kate mti. Yani ameshakuwa engaged pala fulani alafu na kata mti na panda mwingine, maisha yanaendelea. Hapana, sio hivyo. Asante.
Sawa, maswali yameweza kujibiwa na Sheikh Nuhu Othman kuhusiana na swala zima la kujihuru. Ameweza kufafanua kwa uzuri zaidi maana yake pamoja na njia ambazo unaweza ukatumia. Pengine Sheikh, umetueleza njia ambazo mtu anaweza kutumia kujihuru ama sababu za mtu kujihuru ni kama hivyo, mwanaume akiwa mkorofi, anampiga, haleti matumizi nyumbani na namna nyingine kama hizo. Pengine kuna sababu zingine ambazo zinaweza zikampa mwanamke njia ya kuweza kujihuru kihalali.
Ziko sababu nyingi, sababu nyingi nimezungumza sababu msingi kwamba ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema imsakum bima'ruf au wa'ashiruhunna bilma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Ndoa si ugomvi, ndoa si utumwa, ndoa si unyanyasaji, ndoa ni upendo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, wa min ayatihi, katika Qur'ani baada ya billahi minash shaitani rajim, katika dalili za kuwepo Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia. Kutulia hakuwezekani, sharti uwepo upendo. Upendo ndio yale mapenzi ndio yanaongoza maisha kwa mema. Hata kama mwanamke anakaa kwa nyumba ya dhahabu, anakaa ikulu, kuna kila kitu, lakini kwa kuwa kuna masimango, ile nyumba mwanamke anafikia pa fulani, bora mimi nirudi kwetu, hata kama tulikuwa tunakaa chini ya mti, lakini pana upendo na pia pana maneno mazuri. Sasa maarufu aliotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika wajala bainakum mawaddatan rahma, mapenzi na kuhurumiana, ikiwa imekosekana, mnawezekana nyumbani hakuna kitu, mathalan mke wangu bwana leo hamna kitu, sasa tufanye nini? Tuweze kuzungumza na baba na hali au kaka. Bwana zungumza na kakako, jamani kaka, nyumbani tuna hali ngumu, tukafanya maarifa mambo yakaenda. Lakini mwanaume anakuja kula, kwani kwenu kulikuwa kuna chakula hivi? Yani masimango mazito mazito. Inafikia mwanamke ile ndoa inamkaa hapa kooni, nifanye nini? Amekuja usiku amelewa, mtu anakuja usiku amelewa, anaanza kupiga kelele kule ndani, umo ndani una nani? Vurugu vurugu ndani, akiingia mo ndani, mimi sitaki chakula kichwa, washa moto, anza kupika usiku wa manane. Yani manyanyaso manyanyaso. Muhimu tu kwamba maarufu ni jina, yani ni jina ambalo umfanyie mtu kile ambacho unapenda ufanyiwe. Kuamka kutukanwa, kupigwa, kunyanyaswa, kufanyia vitendo vya kihuni. Mwanamke yumo ndani ana hawara, jamaa ameleta ndani ya nyumba. Unasikia jamaa alikuwa na hawara yake tu bwana. Mwanamke hana thamani, mwanamke hatunzwi, mwanamke haangaliwi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamweka mwanamke chini ya mwanaume ili aangaliwe, atunzwe. Mfano wakati mwingine atokea mwanamke kwa sababu Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aliwaambia vijana, Ini vijana, ya mashara shabab, man istataa minkum alba'ata falyatazawaj, mwenye uwezo baa wa kuweza kumtunza mwanamke, ampe pahala pa kulala, ampe mahitaji yake kwa mujibu wa uwezo alionao, sio nje ya uwezo wake. Alafu baa pia ina maana ana uwezo wa kumtumia mwanamke kama mwanamke. Sasa saa nyingine mtu huku ameweza kutekeleza haya, chakula kimo ndani ya friji, sijui vitu gani, gari hapa kumpeleka, lakini hana uwezo wa kumtumia mwanamke, kumhudumia kwa mujibu wa sheria. Hana uwezo. Yupo tu mtu anakuja, ndio mzungu wa nne, mwanamke anakosa ile huduma, haiwezekani. Sasa mwanamke ikifikia hapa fulani, mimi bwana, mimi hapana, mimi naomba nani. Sasa kweli umempa mahitaji, lakini kuna jambo lingine ambalo halipo, ambalo pia ni msingi wa utulivu. Linapokosekana hili jambo pia ni tatizo, hakuna utulivu. Kwa hiyo mwanamke pia anaweza kufikia mahali fulani, bana hapana, bana hali iko wapi, amtafutie udongo wa Kongo, ukao udongo wa Kongo hujasoma. Umeona? Oh, sio ufanye kitu gani? Mambo nani? Ah, sio sasa vitu gani? Kabisa. Ah, twende sio hospitali gani? Ah, sio mambo yakaenda akawa. Au saa nyingine wakati mwingine mwanamume anaweza kawa ndio hivyo. Mambo yake hayasomi. Kila nani inapitia hewani. Sasa ikipita pale hewani anakaa jamaa anangojea. Inakuwaje bana? Mbona sasa unaenda pale jamaa kuja kuthibitisha, jamaa huyo, hapana, pale asome pale. Ule ni mti mkavu. Sasa kama ni mkavu utafanya nini? Mwanamke anataka watoto na hivi. Sasa viko vitu vingi vingi sana, vingi vingi sana ambavyo vinasababisha. Sasa saa nyingine unakaa unafanya suluhu, lakini mwanamke anakuambia sawa, tumeenda suluhu, lakini hapa inakuwaje? Mimi kuanzia Januari mpaka Desemba hapasomeki, hapa pasomeki. Jamaa anakaa barazani, arudi usiku wa manane ili apotezee potezee, alafu asubuhi anakimbia. Ukiarani anasema aibu, hamna kusema. Ya, usio kanivunjia heshima. Ukimwona nani, tufanyeje sasa? Ndio hivyo mambo magumu. Sasa afanyeje mwanamke? Ikiwa mwanamke ataridhia mwenyewe kuweza kuendelea, hali haina shida, lakini akilianzisha bana, mimi hapasomeki na mimi mwenyewe umri wangu ndio huo na sitaki kufanya dhambi, na huyu jamaa ndio hivyo. Mimi sitaki kwenda kwa jirani. Jamaa mmoja alikuwa sasa, mbona huyu jamaa na mtoto asema alikuwa ni mtoto wa jirani, jamaa alikuwa anamsaidia. Yeye analeta huduma nyingine, yeye anasaidia kwa njia nyingine. Katika Uislamu hamna. Imeshindikana, umepewa muda, haisomi. Sasa nilikuwa zina mawazo mengi, tunakupa muda mpaka mawazo yaishe. Oh, sasa nisafiri kijijini kwetu nikamwangalie sio na nini. Haya. Sasa muda wote miaka miwili kuna nini? Hapasomi. Mwanamke anakaa nyumbani hapaeleweki, jogoo hapandi mtungi. Sasa inafikia mahali fulani inabidi mwanamke atafute namna gani atoke, au asema Kiswahili anasema nitokeje? Anatoka. Basi. Na usimng'anie kwa sababu unapoenda kwenye mizani, jamani haisomi. Tuambie ukweli inakuwaje? Hata imeleta kesi inakuwaje? Sasa natafutiwa dawa, sio inafanya nini? Tafutwa dawa kwa gharama yoyote. Sasa imefikia muda dawa imetumia haisomi. Sheria inasoma sasa. Bwana ndio hivyo. Fatwalek falasala hamna namna, mwache mwanamke aendelee na maisha yake, usimng'anie.
Sawa, sababu ndizo hizo ambazo shekhe ameweza kuzitoa kwa hiyo mwanamke ambaye unahitaji kujihuru. Sasa shekhe, tukimalizia, mwanamke akitaka kujihuru kisheria anatakiwa afanye nini ama afate nini?
Kuna unajua kuna baadhi ya mambo kama ile nukta ambayo nimezungumzia ya mwisho, wakati mwingine kuna baadhi ya mambo magumu. Na kawaida ya binadamu, natoa mfano mmoja mdogo sana. Siku moja Sayyidina Umar al-Khattab alikuwa na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Akaja mwanamke mmoja, akaja anazungumza, anasema mume wangu sawamu qawam. Sawamu qawam ina maana kwamba anasimama usiku kucha anafanya ibada. Alafu sawam anafunga siku zote bwana jamaa. Sasa aliposema vile Sayyidina Umar hakuelewa, akasema una mume mzuri sana, anafunga siku zote, anasali usiku. Sayyidina Ali akasema hapana, huyu mwanamke amekuja kumfichia, yani ameficha, sio kama lugha za sasa hivi. Lugha sasa hivi ukikaa mpaka unapata tabu lugha zinazotumika. Yani mtu anatoa siri zile za ndani. Sasa akasema huyu mwanamke amekuja kumshtaki mume wake, anashindwa kutekeleza majukumu ya nyumbani, yeye anafanya ibada na kufunga. Sayyidina Umar akasema nilikuwa sijaelewa. Kwa hiyo sasa kuna mtu ambaye mambo yake asili hataki yajulikane, ana tatizo. Sasa alifanye nini? Sasa kama wao wanaweza kuamua wao wenyewe wakalifanya jambo lao wakalimaliza kwa muwafaka, haina shida. Bwana mume wangu tatizo ndio hilo na mambo yako hivyo. Au wakati mwingine inawezekana ikathibitika kwamba mume labda ni mwathirika. Inawezekana mume mwathirika, na kwa mujibu wa mazingira ya kuathirika kuna mambo mengi sana.
Wanaweza kubaliana kutumia njia fulani ambazo za kuweza kumkinga mwanaume, mwanamke asije akaambukizwa au mwanamume asije akaambukizwa, wakati mwingine ategemea. Lakini wakati mwingine inashindikana, mtu anataka afiche siri yake, sasa wao kaamua kulimaliza wenyewe ndani, jambo jema. Lakini wakati mwingine inashindikana, inabidi iingie kwenye mizani ya familia. Zinakaa familia, anatoka mtu mmoja upande mwanaume na upande mwanamke, au watu kadhaa wanakaa wanazungumza, jamani, swala limeshindikana, tunaomba tumalize jambo letu kwa wema na udugu wetu endelee kuwepo, tusiingie kwenye muhasama. Wakalimaliza jambo jema. Lakini saa nyingine inashindikana, inabidi sasa watafute viongozi wa dini. Viongozi wa dini ndio ambao wanasimamia ufungishaji ndoa na pia wanahusika katika kumaliza tatizo matatizo ya ndoa. Anaipeleka pale barazani, shekhe mwenyewe atakaa asikilize, au kadhi au imam atasikiliza kulingana na mazingira yake, atajua haki iko wapi, atawaita, atawaelekeza, sheria inasema hivi, sheria inasema hivi. Lakini kuna watu ambao huwa hata hivyo hawaridhiki, na ndio maana katika nchi za wenzetu kuna kadhi. Kadhi anakuwa anatoa sheria ambayo mamlaka yenyewe serikali inaikubali na inamlazimisha ile sheria ifanyiwe kazi. Saa nyingine inashindikana kwa kuwa hatuna vyombo vya namna hiyo kwa mujibu wa mazingira ya nchi yetu. Inabidi wakati mwingine aende kwenye mahakama za kawaida ili aweze kupata haki yake. Sasa hapo mnaenda katika mazingira magumu ambayo hakuwa na sababu. Kwa hiyo jambo watu wenyewe wakiliamua kulimaliza wao wenyewe, jamaa liko hivi, tunaomba tulimalize sisi wenyewe, tuhataki siri yetu itoke nje, jambo jema. Likishindikana wanaingia na familia ambao labda baba na mama au babu wanamaliza. Ikishindikana wanaingia viongozi wa dini au kadhi, kama sheria inasoma akafanyia jambo na serikali ikalithibitisha, au mwenyewe akatoa ikakubalika, jambo jema. Saa nyingine inashindikana, inabidi kwenda mahakamani. Sasa pale ndio kuvuana nguo. Sasa inakuwa haifai, jambo limekuwa ligumu, mnakaa wenyewe mnalisovu ili watu wasiwe na maneno mengi mengi ambayo hayana sababu, kwa sababu sheria ipo, mwanamke imempa kipengele hicho na mwanaume imempa upande wa talaka. Kwa hiyo ili pasipatikane dhulma, kwa hiyo mwanaume asije akatumia mabavu yake akamdhulumu mwanamke, na pia mwanamke asije mwanaume pia akaja akadhulumiwa. Na ndio maana ikawapo kwamba kuna kipengele cha kuweza kurudisha mahari endapo ikitokea kwamba mwanamke yani kasikiliza sheria nani kadhi kaona hapa kuna haja ya kurudisha hiki jambo hili, kwa sababu mwanamke kalitaka mwenyewe hili jambo, baada ya kuangalia vile vigezo kwamba hapa kuna haja ya kufanya jambo hili. Saa nyingine mahari inakuwa inashindikana kurudi. Hata kuna hukumu moja ambayo nilitoa muda mrefu umepita, kwa sababu mwanamke alikuwa hana uwezo wa kurudisha mahari. Mahari ilipokelewa, na katika maisha yetu mahari inawezekana ikatoa afu ikagawiwa. Wanagawiwa mashangazi, wanagawiwa kina nani, sherehe nini na nini, imekuja mezani naambia rudisha milioni 2 mahari yako ulipewa. Mwanamke hana uwezo huo. Sasa tukarudi kwenye nani mwafaka kwamba jamani, pamoja na hayo mke wako uliishi naye kwa muda mrefu, kuna yeye alikupikia, alifanya hivi, alifanya, na maisha yanaendelea, tunaomba hili usamee. Yeye mwenyewe akaamua kusamee, maisha yakaendelea. Saa nyingine mwanaume anang'ang'ania, king'ang'ania kama una familia anakuwa na nguvu, wanaamua bwana, tunamchangia si dada yetu amalize hili jambo, au mimi napunguza kiasi hiki, au naamua kusamee, basi maisha ili yaendelee. Hatutaki kuingia kwenye uhasama. Asante.
Na imani itakuwa umeweza kuelewa kwa uzuri zaidi namna ya kujikhuluu, maana yake na sababu pia. Naitwa Farida Saif. Asante kwa kututazama kupitia AJ Online TV. Utakuwa mstaarabu zaidi kama utasubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata elimu hii pale ambapo tunakuwa tumeiweka. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.